Amewahi kuzini, ni marufuku kuvaa shera au nguo nyeupe.
Avae joo jeusi. Avae joo jeusi.
Ili shera na nguo nyeupe kibaki kitu kinachoonyesha heshima ya binti huyu au mwanamke huyu kwamba alitunza ujana wake, alitunza ubinti wake.
Amen.
Na mwanaume kama umewahi kuzini, utajikagua mwenyewe, kwa sababu kwenye fomu tumekuambia uandike, na pia ukitudanganya huyu mwanamke atakuja kutuambia mbele.
Ndio.
Kama umewahi kuzini, marufuku kuvaa nguo nyeupe.
Navaa kombati nyeusi. Mwanaume atavaa rangi ya jeshi.
Hiyo siku ya harusi, hata kama suti nyeupe unaipenda, marufuku.
Asante. Navaa kombati nyeusi. Anavaa joo jeusi.
Haleluya.
Amen.
Najaribu kuzungumzia nchi ya raha, najaribu kujulisha nchi ya raha kwamba mwanadamu anao uwezo wa kuibadilisha nchi isiwe ya kilio ikawa nchi ya raha, nchi ambayo hakuna atakayelia, hakuna atakayekuwa mnyonge, hakuna atakayepungukiwa, hakuna atakayekuwa na uchungu. Kwa hiyo niwaambie, ikiwa kwa maneno tu madogo haya ninayoongea kumekuwa na adabu fulani ya kuogopana walau kwenye ndoa, kuna vitu umepunguza, kuna vitu umepunguza kumuumiza mke au mumeo. Hebu imagine nikiwa na mamlaka yote hata ya kukutandika na fimbo, unifanye chochote. Kwa sababu nataka ufahamu, mimi mamlaka ya kuzuia watu wasitende uovu, kama Mungu atakuja kuruhusu niwe naye, akanifariji kwa faraja zote na kuhakikishia, mimi siwezi kukataza uovu kwa maneno matupu. Mimi mpaka sasa hivi hapa kanisani,
Tawekamo na vibao,
hapa ninao uwezo wa kukuchapa. Yaani kama sikuchapi ujue tu ni kwa sababu naona ile ngoja mambo. Mimi ninao uwezo wa kukuchapa. Yaani kukuchapa
sio rohoni.
kwa njia yoyote, hata kama naishi siwezi kukuchapa, naweza kukuchapa kwa nguvu. Yaani ukilala, ukikubali lala chini na kuchapa umelala chini. Ukikataa na kuchapa umesimama tena popote. Ninao uwezo wa kukuchapa. Ninasema yeyote uliyeko hapa, sisemi yule unayemdhani. Yeyote, ninao uwezo wa kukuchapa, nimewahi kuchapa.
Waliokula vibao wanyoshe vidole juu. Waliowahi pigwa wanyoshe vidole.
Kwa hiyo ujue tu, hiyo ujue tu, mwanadamu tumia njia yoyote aache uovu. Tumia njia yoyote, ikiwa ni ya upendo, kumvuta, kumwonyesha upendo, anaacha. Tumia njia hiyo, ndio njia ya kwanza, ndio njia kuu inayofanya mtu aache uovu. Imeshindikana njia ya upendo, njia ya ubabe,
Njia ya kujiamini.
kwa sababu uovu ni kwa ajili ya ustawi wako, yaani unaharibu ustawi wako mwenyewe. Tukiondoa uovu kwako, tunatengeneza ustawi wako. Ndio maana kipande kikubwa ndoa nyingi walifika mwisho. Ndoa nyingi walifika mwisho kwamba hapa ni mwisho. Lakini wakaja hapa wanakiogopa kikao cha kukutana na mimi. Mwanaume anaamua tu kwanza kupambana, lazima yanyoke. Kwa sababu sasa kwenda kuonana na baba mwenyewe, anakuambia baba mwenyewe ametingwa na mambo, yuko kwenye matatizo, alafu na sisi tukampelekea haya, sio tu na sio hiyo. Unaogopa pia kwenda kuonekana punguani. Kwamba kwa nini baba yeye mambo yanaenda, baba mambo.
Yanaenda. Tumeona watu fulani mambo yanaenda. Mimi nashindwa wapi? Nakwama wapi? Sitapeleka, nabadilika mwenyewe. Sitafikisha, napeleka, nabadilika mwenyewe. Huyo naye shuti hapo. Ilikuwa dakika 2 ameshika mkono mume wake. Twende kwa mama. Twende kwa baba. Unisikilize. Unanikwaza sana. Yaani unaniumiza sana. Mimi tuachane. Tuachane. Keke tuachane. Twende kwa baba, twende. Twende. Siku ya siku. Hivi aliyemleta mwenzi hapa ni nani? Mimi hapa nimwambia nilete, nikasema huna adabu. Yaani wewe mume wako mwenyewe utafikiri mfuko wa shati. Yaani wewe utafikiri mfuko wa shati. Unamwelekeza. Njoo, twende kwenye kikao, twende. Nikasema ungekuwa na adabu, ungemwambia mume wako kwa kweli imeshindikana hapa, naomba fikisha kwa baba. Ili ikiwezekana baba tuite. Wewe kama uko na mtu utafikiri koti. Akasema baba, sitakuja kuleta tena jambo lolote, ndo ka mwisho. Toka. Nikakuta mume wangu sana. Wangu. Mara sana anaingia anaenda kupokelewa kitu. Nikasema Mungu, Mungu, we Mungu, we Mungu wa ajabu, we Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, we Mungu wa ajabu. Haya. Ishia. Bwana asifiwe. Yaani hayo ni moja ya maajabu.